Eyo bana, mambo ni mengi sana yameweza ku happen since Januari mpaka kufikia mwaka huu 2024 Disemba, ambako tunaikaribia Christmas, lakini pia tunakaribia kumaliza mwaka 2024. Mambo mengi sana yameweza kupita hapa katikati, na of course tupo poa na tunazidi kudunda kwa sababu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu peke yake ambaye ametupa uhai mpaka this time around tunaendelea kuwa poa. Lakini kwa mwaka huu 2024 tumepoteza wapendwa wengi sana ambao ni waburudishaji wa Tanzania waliofariki 2024, lakini pia ndugu na jamaa ambao walikuwa watu wa karibu sana kwenye maisha yetu kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha kwamba tunasogeza siku na mambo inazidi kuwa poa, aidha ni sister, brother au uncle au mother, father, mtu yoyote ambaye alikuwa karibu sana kwa mwaka huu 2024 tumeweza kupoteza. Lakini kwenye upande wa tasnia ya Bongo Flava, tasnia ya Bongo Movie na kwenye kila tasnia ambayo ilikuwa ina Wakongo ambao walikuwa wanafanya poa sana mwaka huu 2024 tumeweza kupoteza, ni wengi sana. Lakini mwaka huu 2024 bana, tumeweza kupoteza wadau muhimu ambao walitumia talenti yao na vipaji vyao bana kuburudisha na kuhamasisha jamii kwenye kila engo. So tutawakumbuka kwa heshima na kuthamini mchango wao kwenye tasnia au sanaa ya burudani kutoka hapa 255. Miongoni mwao ni Dida Shaibu, alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham, mtangazaji ambaye alikuwa maarufu wa redio iliyogusa wengi kwa sauti yake ya mamlaka. Oh, lakini mtu mwingine anaitwa Director Halfan ambaye alikuwa ni mwongozaji wa video, alifanikisha kazi za wasanii wengi sana ambazo zimekuwa bora na zinaendelea kuishi katika kiwanda cha burudani miaka nenda miaka rudi. So mwingine anaitwa Fred Kirusa ambaye ni mwigizaji wa kipindi cha mashabiki wa maigizo. Umaarufu wake ulikuja zaidi kupitia tamthilia ya Mzani wa Mapenzi ambayo inaruka kupitia sinema zetu pale Azam TV. Ni moja ya waigizaji ambao walikuwa vijana ambao walikuwa wanachipukia kwenye game na mafanikio yao yalikuwa makubwa sana since way back, na walikuwa wanafanya matabirio ya watu wengi, na walikuwa wanatabiri kwamba atakuwa mtu mmoja mkubwa sana ambaye atakuja kufanya poa kwenye kiwanda cha muziki cha Bongo Movie. Lakini mwingine anaitwa Gardner Gala B Gardner G Bash ambaye alikuwa ni mtangazaji wa redio aliacha alama na heshima. Moja ya icon ambayo Tanzania imeweza kupoteza kwa mwaka huu 2024 kwenye kiwanda cha habari ni Gardner G Bash ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Jahazi kupitia kipindi cha Jahazi ambaye kilikuwa kupitia Clouds FM. Lakini mtu mwingine anaitwa Grace Mapunda, mwigizaji aliyeng'ara kupitia tamthilia ya Huba, ni miongoni mwa waigizaji ambao wamefanya poa since way back this time around, na mwaka huu 2024 of course aliweza kupass away as it was told before. Lakini mwingine anaitwa King Key, mwanamuziki mkongwe wa dance. Mwingine anaitwa Mandojo, mwanamuziki maarufu wa kizazi kipya aliyeng'ara kupitia Mandojo and Domokaya. Lakini mwingine anaitwa Mzee Pembe, mwigizaji mchekeshaji wa filamu za Kiswahili. Mwingine anaitwa Mzee Mjegeje, socialite maarufu kupitia video za kiburudani. Mwingine anaitwa Ombeni Firi, mbunifu alitumika kiwanda cha burudani kimya kimya nyuma ya panzia. Lakini mwingine anaitwa Liko Singo, mwanamuziki wa Zanzibar aliwakilisha vyema visiwa hivyo. Lakini mwingine anaitwa Richard Mdogo wa Tundamani, mwanamuziki alijulikana kwa wimbo wa Basi Imba. 13 ni Michael Joseph, mwanamuziki wa Zablon Singer aliyegusa mioyo ya watu wengi sana. 14 ni Zaki, alikuwa ni mpiga picha wa Millard Ayo ambaye alisaidia kukuza utambulisho wa watu kwenye kiwanda cha burudani. Of course watu tunashukuru kwa michango ya watu hawa muhimu kwenye kiwanda cha burudani kwa mwaka 2024. Of course wamefanya mengi sana. Mburudishaji gani ambaye of course kwa mwaka huu 2024 amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kiwanda na anastahili kukumbukwa.